Kawaida Uhondo TV inakusogezea matukio yote yale ambayo yametokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mwili wa kijana Frank Kapange mwenye umri wa miaka 22 aliyefariki zaidi ya miezi 8 na siku 26 na kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya umechukuliwa na ndugu zake kwenda kuzikwa katika kijiji cha Seyukula katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya baada ya mahakama kuamuru mwili huo kuzikwa. Akizungumza hospitalini hapo, msemaji wa familia Julius Kapange amesema kupitia mahakama mbalimbali mkoani Mbeya waliomba mwili ufanyiwe uchunguzi ili kujua sababu za kifo cha kijana wao ambaye anadaiwa kufariki kwenye mazingira ya kutatanisha, lakini waliamriwa kuuzika mwili huo ndani ya wiki moja, vinginevyo halmashauri ya jiji ingezika.
Kwa sababu marehemu alitoka kwenye biashara zake akawa anarudi nyumbani, bahati mbaya akakumbana na janga ambalo alikamatwa na polisi akafikishwa kituoni. Hadi asubuhi tunaenda tukakutana na yule ambaye alikutana naye kituoni polisi. Alipofika kituoni akakutana na mwenzie ambaye wanafanya wote biashara, yule akawa anatoka. Baada ya kutoka ndio aliyekuja kutupa ripoti ya kwamba Frank amekamatwa yuko polisi. Baadaye katika kumtafuta tukaambiwa amekuja rufaa nani Central. Baada ya Central ndio tukapata habari ya kwamba amefariki yuko mochwari.
Hata hivyo, mkurugenzi wa hospitali hiyo Godfrey Mbwanji amesema wameamua kusamehe gharama zote za kutunza mwili wa marehemu ili fedha ambazo aliziandaa zitumike kwenye msiba. Frank alifariki Juni 4, 2018 huku kifo chake kikigubikwa na utata kutokana na mazingira yake baada ya ndugu zake kudai kijana wao ambaye alikuwa mfanyabiashara nguo za mitumba soko la Sido jijini Mbeya kufariki kwa kipigo akiwa mikononi mwa polisi, hivyo ndugu aligoma kumchukua na kwenda kumzika. Hii ni Uhondo TV, usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunakusogezea. Mimi naitwa Fadhili Komba.